E bwana, ni mwendelezo wa CECAFA Kagame Cup ambapo wanatimua vumbi huko Rwanda, na leo ni mchezo wa pili wa kundi B ambapo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba yupo uwanjani dhidi ya Jamus kutoka nchini Sudani. Tupo hapa kukuchambulia mchezo, lakini pia kukujuza mwalimu ataingia na kikosi gani kwa mujibu wa mazoezi ya mwisho ambayo wao wamefanya, lakini pia baadaye tutakutangazia live mchezo huu dakika zote 90 ikifika muda husika. Lakini hapa nipo na Nalinga Mfaume, tuanze kuangalia wachezaji wapya wa Simba, lakini pia wanaenda kucheza na timu ambayo imemfunga Singida Black Stars na kadhalika. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, twende tumsikilize Nalinga Mfaume tupate uchambuzi jadidi kabisa. Nalinga Mfaume, upo vizuri?
Yeah, of course niko poa.
Yes.
Yeah.
Michuano ya Kagame wanasema imekosa nguvu, yani imekosa mvuto. Wewe kwanza unakubaliana na hiko ambacho kinasemwa?
Kwa wafuatiliaji wa Kagame Cup msimu ndo naona na mvuto zaidi. Yaani kwa wale ambao wanafuatilia Kagame Cup, msimu umekuwa na mvuto kwa sababu Simba yupo.
Yes. Yeah.
Si unaelewa?
Ndio.
Yaani ukilinganisha na misimu mingi ambayo imepita hapa karibuni, Kagame Cup ilikuwa haina thamani, haina mvuto kabisa. Lakini msimu huu tumeona mnyama yupo, wafuatiliaji wamekuwa ni wengi sana wa Kagame Cup.
Yes. Yeah.
Yaani leo weekend nimesikiliza vituo vingi vya redio, TV nyingi nimetazama, online yuko, wanatajwa wachezaji wa Simba, huyu kafanya kile, kwa hiyo marriage imekuwa kubwa sana, lakini hata ukifuatilia peji za CECAFA hizi tunaona kumechangamka kwa sababu mnyama yupo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wanaozungumza hivyo nadhani ni kwa sababu labda hawapo. Wengi ni wa upande wa Young Africans ambao kwa sababu hawajashiriki. Kwa hiyo wanatafuta sababu na wanajilaumu.
Yes.
Yaani sio kwamba hawajashiriki labda kwa kupenda, maybe kuna mistake ilifanyika, wanajilaumu hawajashiriki kwa sababu wanaona michuano ilivyofana.
Yes. Jamus wanasema huyu ni mbabe wa timu za Tanzania baada ya kumfunga goli 2-0 Singida Black Stars, anaenda kukutana na Simba. Jamus ni timu ya aina gani? Lakini tunaweza kwenda kupata test ya aina gani katika mchezo huu, mchezo ambao Steve Barker tumeona mchezo wa kwanza ameanza na wachezaji ambao hawapati nafasi, lakini wengine wamecheza katika maeneo ambayo sio ya kwao. Jamus ni timu ya aina gani na Simba anatakiwa kuingia vipi?
Of course kama nilivyoona dhidi ya Singida Black Stars, ni timu ambayo yani style yake ya kucheza ikutana na hizi timu za timu kubwa, mara nyingi wao ni result oriented team, sio timu ambayo itamiliki sana mpira.
Yes.
Yani ni timu ambayo wana wachezaji ambao wana vipaji ila wamekosa wachezaji ambao wanaweza wakautawala mchezo kwa katikati pale kufanya possession hawawezi. Kwa hiyo wao wakiingia uwanjani ni result oriented. Sasa kitakachotokea ni kwamba kipindi wewe una mpira, umeona, wao watakuwa wako nyuma. Wakishakuwa wako nyuma, the moment wewe utakapopoteza mpira, basi utakuwa unaacha magepu makubwa sana nyuma yako. Kwa maana ukiwa na mpira utaenda kuwashambulia. Kwa hiyo timu yako itamove kwenda kuwashambulia.
Yes.
Then wao wanaenjoy sana kukimbia na mpira. Kwa hiyo the once utapopata nafasi au utapopoteza mpira, turnover, watakucounter, watakufunga. Ndio timu ya namna hiyo. Na sio timu zote zinaweza zikafanya hivyo. Kwa maana hiyo ni timu ndogo nyingi ndio huwa zinafanyaga hivyo. Umeelewa?
Yes.
Lakini sio kwa usahihi. Lakini hao bwana mdogo wana huo hatari. Wakifika golini wanafunga, set pieces wanafunga, free kick wanafunga, magoli ya counter attack wanafunga.
Yeah.
Kwa hiyo wako vizuri sana for me. Kwa hiyo ni timu ambayo result oriented sana, wako serious Jamus, umeelewa? Yani wako serious kwa maana the way wanavyocheza wanatafuta matokeo tofauti na timu nyingine. Kwa mfano Simba, unaona kwenye hii michuano hawatafuti matokeo. Kwa mfano game ya kwanza imetoa hiyo picha.
Yeah.
Ni timu ambayo kuna kitu wanakitafuta kingine zaidi ya matokeo. Sasa ni tofauti na Jamus. Jamus wanapoingia uwanjani, achana yote, wanataka matokeo. Kwa mentality hivyo, na ndio maana umeona wameweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa kwanza. Licha ya Singida Black Stars kucheza vizuri, waliweza kucheza sana na chances walicreate nyingi Singida. Wameshinda kuconvert muda mwingi kwenye box la Jamus. Singida Black Stars walikuwepo muda mrefu, wamewashambulia. Ukiangalia total attacking ni nyingi sana, wamefika mara nyingi kwenye lango la Jamus, lakini matokeo ndo kama unavyoona. Ni kwa sababu jamaa wako serious, wanataka matokeo. Timu za Tanzania ni kama ndo wameenda kutengeneza timu.
Okay.
Kwa hiyo hicho tu Naamini ndo kinacholeta utofauti kati ya Simba na Jamus, lakini kwa quality Simba wako far better than Jamus.
Tuangalie performance za wachezaji mmoja mmoja, tukianza na wachezaji wazawa. Amecheza Nathaniel Chilambo, lakini pia amecheza Bakari Msimu pamoja na Kevin Nashon. Kipi hasa ambacho umekiona kwa hawa wachezaji ukirifaa na wale ambao wameachwa, kwa maana kina Ladack Chasambi na wengine ambao pengine labda tutaambiwa hapo baadaye? Hawa ambao wamekuja, kuna kautofauti ambacho wamekawaleta kwa nafasi zao kama wachezaji wa ndani?
Kwa upande wa kiungo Chilambo, of course anazo basics, umeelewa? Yaani mchezaji ambaye basic anayo, lakini bado hajaweza ku control mchezo kama kiungo wa chini.
Kwa maana unamzungumzia Kevin Nashon.
Yes, Kevin Nashon kwenye eneo la katikati.
Yeah. Yes.
Of course ameingia, sijaona tofauti mkubwa sana yeye ukijumlisha na wale ambao wameondoka Simba.
Okay.
Umeelewa? Lakini kwenye winga ni Msimu bwana mdogo Msimu hamna kitu binafsi.
Bakari Msimu. Okay.
Yani nimeona ameaminiwa mara kadhaa kule mbele na nafasi amepata, the way anavyopokea mpira akiwa katika eneo la ushambuliaji, nimeona anavyo receive.
Yes. Yeah.
Kwanza receive yake kama winga ana receive vibaya, lakini akisha receive ile movement yake ya kwanza, sasa ameshapokea mpira ana drive kuingia kwenye box, nimeona sio nzuri sana.
Yeah.
Lakini pia nimeona kingine attempt, hawezi ku attempt vizuri kule mbele, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ni sajili ambayo maybe Simba wangebaki na Chasambi. Chasambi kuna kitu anacho, yani ukiachana na mambo mengi labda apati nafasi, lakini kwenye game ukimhitaji kuna kitu atakuofa.
Yes.
Kwanza Chasambi kufunga anajua, yaani Chasambi achana na yote driving na nini, lakini kufunga bwana mdogo yuko vizuri anafunga.
Anajua.
Lakini Msimu nimeona of course ana lack kama winga, kwa sababu winga wengi wanaona kama uchezaji kwenye winga ni nafasi nyepesi sana, lakini ni nafasi ngumu kwa sababu mara nyingi inahitajika uwe attacking minded na uwe una akili, lakini uwe una nguvu, uwe una vyote, nguvu, akili, speed.
Yep.
Kwa hiyo bwana mdogo nafasi aliyoenda kucheza ni ngumu sana. At least namuona atafanya vizuri akicheza kama beki wa kushoto, yaani sio mshambuliaji.
Okay.
Nimeona namna gani anavyocheza kule mbele, bado akili yake haijakaa sawa. Kwa hiyo hata tactical au technical hayuko poa binafsi naona.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikatiki tu kwamba kwenye boksi hiyo ni boksi moja tu la technical, unaona tu kwamba receiving yake, dribble kidogo anavyoingia, attempt ni technical tu.
Yeah. Yes.
Ukiweka kosa sasa, mchezaji yoyote ukiweka kosa kwenye technical, basi mengine hayo uhitaji. Kwa hiyo
Nathaniel Chilambo kwenye eneo la fullback, ni fullback wa kulia, lakini mwalimu alimchezesha kwenye fullback ya kushoto. Umeonaje pia?
of course amecheza vizuri, amecheza vizuri na sijaona ile wow, umeelewa, ile wow kwamba wow performance binafsi sijaiona hiyo, lakini ni mchezaji mzuri, maybe kwa sababu ni game ya kwanza.
Yeah. Yes. Yeah.
Unajua sheria, muone mchezaji, of course tushamuona huko alikotoka muda mrefu, lakini kwenye high level ndo hapa anacheza.
Yes. Yep.
Kwa hiyo mpe muda, tuangalie mechi ya pili, ya tatu, then tutafanya maamuzi.
Tuame kwa wachezaji wa ndani sasa, twende kuangalia wale wachezaji wa kimataifa ambao walipata nafasi. Ukimwacha Ibrahim Jaba, lakini Kales Magawa amecheza, Ibrahim Doumbia amecheza, lakini pia ni hawa wawili ndio wamecheza.
Ndio.
Tuanze kwa Kaleso Magawa. Umeonaje uwezo bora aliokuwa nao?
Of course ni exceptional. Yani wengi wamemsifia ni mchezaji mzuri, wengi kwa maoni ya wengi. So unajua unachokifanya watu wanaona.
Yeah. Ndio.
Kwa maoni ya wengi watu wamemsifia. Lakini binafsi labda niongezee tu kidogo. Ni mchezaji ambaye ana vision uwanjani.
Okay.
Yani nimeona baada ya kuingia Simba ni kama imekaa imebadilika kidogo.
Yep.
Na ilivyobadilika sio kwa sababu tukaingia, ni kwa sababu yeye ndo alikuwa ana dictate timu tucheze vipi, hasa tulikuwa tunaenda kushambulia.
Yep.
Mara nyingi naona nguvu ikahamia upande wa kushoto ambapo alikuwa yeye anatokea.
Na mara nyingi sana yeye ndo alikuwa ana determine mchezaji alani vipi, kwa sababu akiwa na mpira of course ukiwa na mchezaji anakimbia utamwangalia nikimbie yeye aweze kunipasia.
Yes.
Umeelewa? Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo yeye alivyokuwa na ni kama advanced playmaker, japo hakuwa kama namba 10, lakini ni mchezaji ambaye kidogo ukiachana na kiungo wa chini, yeye alivyoingia ni kama kwenye eneo la kushambulia akawa ndo reference player.
Yep. Yes. Okay.
Umeona kitaalam kabisa, unaona tactical. Yani timu ikawa imebadilika upande wake wa kushoto, timu ikawa imeegemea kule, yeye ndo akawa anaamua sasa mpira ucheze vipi.
Yeah.
Tukitoka kwenye build up tunaingia kwenye progression, tunaenda kwenye kutengeneza nafasi, yeye ndo alikuwa anaamua.
Yep.
Tumeona mara kadhaa, kwanza nimeona alikuwa anajaribu kupiga pass, penetration pass nimeziona, through balls nimeziona, lakini pia sio hiyo tu, lakini alikuwa na dribble, umeona, yani ana dribble, anajaribu kukata mistari kwa ajili akiwa anakimbia, umeona, of course talent hiyo nyingine.
Yeah.
Lakini kingine alikuwa anaangalia kama ni pagumu basi atapiga back pass, side pass. Ni mchezaji yupo complete kama mchezaji, afu ana akili kubwa sana.
Okay.
Yani anafanya yote hayo, lakini pia mguuni ipo, sio rahisi kumnyang'anya mpira. Yani kuchukua mpira kwake yeye ni ngumu kwa mchezo wa kwanza tu ambao nimemwona amecheza.
Yeah.
Kwa hiyo labda tuendelee kumpa nafasi, lakini kwa sifa ni mchezaji mzuri na kipaji chake sijai kumuona mchezaji yoyote Tanzania kwa hivi karibuni.
Yeah.
Yani wamepita wengi kina Aziz Ki, kina Pacome, kina nani, lakini kwa sasa hivi Magara nimemwona ni mchezaji ambaye sijai kukiona kipaji kile Tanzania hapa.
Yeah. Okay.
Ni mchezaji ambaye ana kipaji ambacho yani ni daraja la juu sana. Yani ana kila kitu kwenye vision.
Yes.
Mchezaji ambaye anaamua timu ishambulie vipi. Of course hiyo ni hatari sana. Wengine washambuliaji wengine wanaamua yeye anashambuliaje, umeelewa? So as a team, yani mshambuliaji anaamua kwamba of course, kwa mfano Pacome hawezi kusema kwamba tushambulie as a team, yeye anashambuliaje?
Ndio. Yes. Yeah, okay.
Kwa atajaribu kujipambana pambana pale atafunga, lakini yule ambaye anafanya ile playmaking, vitu hivyo na wachezaji yani wachezaji wachache tu wanao Tanzania, Chama, Faisal kidogo sometimes na Allan Okello.
Okay.
Hao ndio wachezaji ambao wana vision. Ukimwangalia Chama anavyocheza, Faisal anavyocheza, Allan Okello anavyocheza, yani tunaweza tukaita ni advanced playmakers. Kwa maana sasa yeye anaichezesha timu kutokea juu.
Okay. You.
Umeelewa? Lakini wachezaji wengine kama Pacome hana sifa za kuwa advanced playmaker, ila yeye ni mchezaji tu ambaye yuko mbele achezeshewe mpira afunge. Kwa hiyo hana vision ya timu icheze vipi, na ndio maana timu ikiwa mbovu Pacome huwezi kumuona.
Yes. Okay.
Umeelewa?
Yes.
Yani.